Asante kwa kunipa hii nafasi. Kwa ukweli huyu mheshimiwa Machogu amefeli hata kijamii. Saa hii tumeonekana kama tumepungukiwa na akili tunapotoa mtu kama huyu. Pili, mheshimiwa mwenye umetoka hapa, mimi nataka nikukosoe hapo. Hawangeweza kupostpone zile shule zenye zimeshaatiliwa eti wenye hawajapata na hiyo sita eti waendelee. Saa hii kule Kisii hatujai kuwa na mafuriko, lakini kulingana na mito, mto utapata iko hapa, mwingine inapita Njenga Primary, na hii mito unapata imejaa. Mvua kama ikinyesha usiku, utapata asubuhi maji imefanya nini? Imesaa pita juu, na watoto kuna wanatoka ng'ambo ile wanakuja pande hii. Sasa hawangeangalia eti ni maji imeingia shule, hata watoto wanapopita mataraja yenye wanafukia wakienda shule, pia hiyo ndio ilikuwa inahatarisha, ndio wakafanya hiyo postponing. Lakini na hii serikali imelala. Ukiangalia ma CS wote 100% ni kama CS mbili ndio wako firm kwa kazi yao. Maminista wengine ni wakora, rais ni mkora, deputy wake ni mkora, wote ni machambasi. Sasa hata tuseme nini, imesaa kuwa. Ukiangalia hao watu hawana watoto wao shuleni. Kama watoto wao wako shuleni, angalia jinsi wanaenda. Wengine kama huyu Machogu saa hii, Machogu sijui kama ako na mtoto mwenye ako hata university. Wote wako ni labda wajukuu, na anapewa hiyo ministry eti anarun nini? Ndio hata tuseme namna hii imesaa kuwa, lakini hii serikali imelala. Hii ni kama masiwarara. Hii ni kama masiwarara. Angalia mtu ni rais lakini anaongea ujinga mtupu, eti hata wakiniita Zakayo pesa itakatwa. Mtafikiria kuwapea, lakini kuwakata atakata na atachukua. Sasa hiyo ndio serikali tunajivunia. Hiyo ndio serikali tunajivunia. Bure kabisa. Asante.